Mahabusu tangu ilipokamatwa Julai 10, 2025. Tunaungana hapa studioni na wakili William Maduhu ambaye ni miongoni mwa wakili wanaomwakilisha mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu katika shauri linaloendelea. Maduhu, mambo vipi?
Swali kwema.
Karibu sana.
Asante.
Kitambo bwana, tangu tumekuwa pamoja hapa, tumekuwa tukizungumza kwa simu tu.
Kabisa.
Kwa kweli
Yani unajua tukipanga kuja ndio hivyo tena, sipo Tanzania.
Mitikasi eka eka.
majukumu mengi.
Nipo mkoa mwingine. Unajua sisi bana ni kama anaitwa flying lecturers. Unajua flying lecturers, Imani?
Yeah.
Flying lecturer ni watu ambao hapana, ni watu ambao wanatoa elimu, labda ni academicians, lakini ambao hawana permanent station.
Watu wa juu juu.
Yani anafundisha asubuhi Sauti, anapanda ndege, jioni ana kipindi UD, kesho ana kipindi UDOM,
Leo yuko hapa, kesho yuko pale.
Okay.
baadaye ana kipindi chuo cha Nairobi, ndio sisi sasa. Akina Maduhu.
Nguvu zote hizo unatoa wapi Maduhu? Si mchezo.
Hapana, unajua ukishazoea, unajua sisi Wasukuma watu wa kanda ziwa tumezaliwa, nature yetu ni kazi. Yani sisi tunaamini yani mimi nikikaa nyumbani kwa mfano Jumamosi siku nzima pale nateseka sana kwa sababu yani nimezoea kuteseka, kuchoka.
Kazi kazi.
Na vyakula pia mnakula vya asili asili, original original.
Heavy. Ya, sisi bana mambo ya chips Usukumani ni historia.
Dhambi.
Kwa tunakula viazi, tunakula mihogo, tunakula ugali. Na ugali wenyewe si ugali wenu wa dona, si mnahitaji ule.
Sembe.
Sio sembe, sisi tunakula dona ile. Kwa hiyo ni kazi, kazi.
Kazi kazi.
Hatuamini kwenye
Kwa hiyo manake hata mtu akiumwa kwa mfano mnampa vitu vya asili.
Yeah, of course sisi kwetu kule hospitalini ni nadra. Ni kwamba mtu akiugua, tena mtu anaweza kaugua yuko shambani analima. Akaambiwa nenda kwenye ile mti pale kapumzike, anapewa action au dawa tatu, kisha kitu anarudi kwenda kulima. Mama mjamzito unakuta nyinyi watu wa Dar es Salaam hapa, Imani, mtu mimba ya miezi 7 naomba likizo. Kule mpaka dakika ya mwisho, yani ile anajifungua leo let's say asubuhi, mtu alikuwa shambani, anajifungua
Yuko shambani.
Unakuwa na nguvu hivyo kwa sababu gani?
jioni. Ni nature ya maisha ambayo watu wamezoea. Kwa sababu wanawake kwa mfano Usukumani kule waendesha baiskeli, waendesha mkokoteni, wapo wanachota maji umbali mrefu, wanakata kuni, wengine wanalima mpaka ile jembe la ng'ombe la plau usiku wa manane, ule muda wa mbalamwezi, mtu anaamka anaondoka nyumbani saa 3 usiku mpaka kesho yake saa 5.
Wanachota maji umbali mrefu, wanakata kuni. Du.
Kwa ni maisha fulani hivi ya kioriginal.
Maisha fulani ya ndio maana kule ile rate ya vifo mikoa ya kanda ziwa ni ndogo sana kwa sababu watu wanafanya kazi sana. Kwa hiyo hahitaji kufanya run up, unaweza kimbia nyinyi barabarani humu, si marathon. Marathon ya kazi gani kwa mfano Simiyu ya nini? Shambani pekee ni marathon tu.
Okay.
Yes.
Maduhu, leo ulikuwa mahakamani, sivyo?
Ya kabisa.
Ukiwa kama miongoni mwa mawakili ambao mnaomwakilisha mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Hebu tusimulie kilichojiri leo.
Ya, hata kidogo nitoe ufafanuzi, nitoe elimu kidogo hapa. Actually mimi sio wakili kwenye ile kesi, isipokuwa kwamba mimi ni miongoni mwa walalamikaji kwenye ile shauri.
Aha.
Ile shauri imefunguliwa na mawakili watatu. Nipo mimi Maduhu, yuko mtu anaitwa wakili Nation Nkungu, alafu na wakili Paul Kisabo.
Kwa hiyo kwenye kesi ya leo wewe ni mlalamikaji, lakini kwenye zile nyingine unamwakilisha Lissu.
Yes, mimi ni mlalamikaji. Ile ya uhaini na ile ya mitandao kule Kisutu tunamwakilisha.
Okay.
Kwa hiyo kwenye hili ni kesi ambayo ni shauri la kikatiba ambayo liko Masjala Kuu Dodoma, lakini kwa sababu ya mtuhumiwa yuko Dar es Salaam haikuwa rahisi kumtoa Dar es Salaam kumpeleka Dodoma, kwa majaji kwa lazimu kuja kuketi. Kwa hiyo Mahakama Kuu Dar es Salaam ni sitting room tu imetumiwa kama venue, lakini shauri liko Mahakama Kuu Masjala Kuu ya Dodoma.
Dodoma.
Ni shauri la kikatiba ambalo linahusu tumemshtaki kamishna jenerali wa magereza, lakini pia afisa mkuu wa gereza la Ukonga Dar es Salaam na mwanasheria mkuu wa serikali, lakini pia tumeunganisha Lissu mwenyewe kama mjibu maombi wa 4 kimkakati, kwamba kuna masuala ambayo sisi hatukai Ukonga tusingeyafahamu sana, tungeyasema sisi kwenye viapo ingeonekana kama tunasema masuala ambayo ni ya kusadikika.
Aha.
Kwa sababu tulazimu kimkakati na kisheria tumuongeze kama mjibu maombi wa 4 ili ambayo sisi hatuweze kuyazungumza aje azungumze Lissu.
Yeah, aseme.
Na shauri hili linahusu nini? Ni kwamba sisi mawakili kote nchini tumekuwa na wateja ambao ni wa makosa ya jinai, na kwa hiyo tunakuwa na haki ya kuwatembelea wateja wetu magerezani kwa ajili ya mashauriano mbalimbali ya kisheria, lakini pia kubadilisha nyaraka, wakati mwingine kumwandaa mteja, labda kwa mfano kesi kwa kesho, mteja huyu labda ana kesi ambayo haina dhamana, yuko Segerea au Ukonga, kwa hiyo kubidi siku moja kabla umtembelee gerezani umwandae kwa ajili ya siku ya pili kwa ajili ya kesi. Sasa sisi mawakili ambao tunamtetea Mheshimiwa Lissu tumekuwa tukimtembelea gereza la Ukonga tangu amewekwa pale mwaka jana mwezi wa 4 kwa masuala mbalimbali. Moja, kumpelekea nyaraka mbalimbali za kimahakama, lakini la pili mashauriano ya kisheria, lakini la tatu pia hata kumpelekea magazeti. Ana haki pia kupata taarifa, kumpelekea magazeti, Lakini na nyaraka zingine ambazo zilikuwa zikitokea katika jumuiya za kimataifa, lazima ajue, sababu zingine zinakuwa zinamgusa yeye moja kwa moja. Kwa lazima ajue nini kimejiri na nini kimetokea. Kwa mfano alipokuja Chakwera, tulimshirikisha na tukafanikisha pia yeye kuonana na Chakwera. Sasa kumekuwa na trend kwenye gereza la Ukonga, na ziko trend za aina kama nikiseme tatu. Trend ya kwanza ni kwamba ukifika pale unaweza ukaruhusiwa kumuona, lakini mazungumzo labda yazungumza yote yanasikilizwa. Kwanza ukifika pale unapelekwa ofisi ya mkuu wa gereza na unaenda kuambiwa kwamba hutaruhusiwa kusema haya na haya na haya, maongezi yako yajikite hapa. Yaani unapangiwa cha kuongea, unawekewa mstari.
Nani anakupangia hivyo?
Mkuu wa gereza au na msaidizi wake, kwamba haya 1 2 3 hataki mzungumze. Nataka mzungumze, mjikite hapa tu. Unahoji kwamba mamlaka unatoa kwa sheria gani? Mtu anakuambia nimeshasema, haya sitaki yasemwe, semeni hapa. Lakini la pili ni kwamba kwa mujibu wa kanuni za magereza za mwaka 68 na kanuni maarufu za the Mandela Rules ambazo zilitungwa kule South Africa kwa ajili ya wanasema kuhifadhi wafungwa duniani. Zinazungumza wazi kwamba mazungumzo ya wakili na mteja wake, moja, anapaswa kuwa ya faragha, lakini la pili ni kwamba afisa wa magereza anapaswa kuwa katika umbali ambao utamfanya aone mlipokaa, lakini sio kusikia. Yaani awe katika distance ambayo atawaona nyinyi. Kwa mfano kwamba labda ikitokea huyu mtu anataka kumzuru huyu mtuhumiwa au mfungwa, basi aweze kuwahi kule rescue. Kwa akae distance ambayo ataona mlipokaa, lakini sio kusikiliza. Sasa kile kinafanyika pale Ukonga sio tu kuona, lakini pia ni include na kusikilizwa. Sio tu kusikilizwa na kupangiwa cha kuzungumza, lakini tatu ni kwamba pia una nyaraka ambayo umeipeleka pale kabla hujampa mtuhumiwa, na hii haifanyiki Ukonga tu, hata hapa mahakamani, mahakama kuu mmekuwa mkiona kwamba ukitaka kumpa nyaraka mtuhumiwa kabla hujampa, anadaka mtu wa magereza kwanza. Anaisoma, anapekua, anapekua, anapekua. Ndio mwingine anakuambia kabisa kwamba hii page toa, nyofoa hii page. Au muda mwingine nabisha, anasema basi kama unabisha, kama unyofoi hii nyaraka hautampa. Sasa tukaona kwamba sisi ni mawakili, tuna hiyo privilege, sio tu kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kwa mujibu wa sheria za ndani ya nchi hii, sheria ya mwakili na kanuni zake zinazungumzia wakili kuwa ni sehemu ya maafisa wa mahakama. Mimi ni afisa wa mahakama. Kazi yangu ni kusaidia mahakama katika kufikia utendaji wa haki. Sasa tulipoona kwamba imezidi, kwa unaenda pale unakuwa sasa bora katika kundi la mwakili kuna mwakili wa aina mbili. Kuna mwakili ambao anaruhusiwa angalau kuingia na maongezi kusikilizwa. Kuna kundi la pili ya mwakili, mimi nikiwemo, mimi including me, tumeshazuiwa kwanza kuingia, turuhusiwi kuingia kabisa Ukonga. Na ukiuliza kwa nini haturuhusiwi kuingia, hajawahi kutoa sababu hizo ya maandishi au ya mdomo. Mimi nimeenda pale, of course niliingia mara tatu bila vikwazo, lakini baada ya hapo nikaanza kuzuiwa. Nikifika pale Ukonga, gate 1 naandika jina, gate 2 ambayo sasa nitakosa utoe ID, huwa admitted ukamwone mteja pale, nakaa masaa 4 matatu, inafika saa 9 muda mwisho wa kuona wafungwa, naambiwa muda wa kuona wafungwa umeisha, mpaka kuwa hapa. Sasa nikaona kwamba kwa sababu mimi ni miongoni mwa kundi hilo ambao siruhusiwi kuingia pale na sijawahi kupewa sababu kwa nini siruhusiwi, na aidha mkuu wa gereza licha kwamba nifanye juhudi mbalimbali za kuonana na mkuu wa gereza mwenyewe, lakini hazikuzaa matunda kwa sababu wale watu wake wa chini hawakuwa tayari nimuone mkuu wa gereza. Nikaona mimi kama wakili siwezi kuwa mtu shabiki au mtu wa oya ukimbia mitandaoni, kwamba nikalalamikia mitandaoni. Nikasema sehemu pekee ambako nitapata tafsiri sahihi ya kinachofanyika ni sahihi au la ni mahakamani. Kwa hiyo mimi na wenzangu hawa watamaombi wawili, mimi nikiwa mtamaombi namba 1, tukaamua kufungua shauri la kikatiba Mahakama Kuu Dodoma, tukitaka moja, hayo yanafanyika na gereza la Ukonga ni kinyume cha katiba, kinyume cha ibara ya 12 inazungumzia haki ya usawa mbele ya sheria. Ibara ya 13 inazungumzia usawa na kutobaguliwa, lakini ibara ya 15 inazungumzia uhuru, ibara ya 16 inazungumzia faragha, ibara ya 17 inazungumzia haki ya kufanya kazi, na ibara ya 18 inazungumzia haki ya kupata na kutoa taarifa. Kwamba sasa mahakama ituambie kama ambacho watu wa Ukonga au magereza zingine nchi nzima wanaolifanya lipo kwa mujibu wa sheria, na kama ipo sheria gani, na kama sio basi mahakama kuu itamke kwamba linalofanyika ni kinyume cha katiba. Kwa shauri limeanza jana kusikilizwa pale Mahakama Kuu hapa Mahakama Kuu Dar es Salaam.
Hapo ilikuwa mara ya kwanza?
Hapana, limeendelea huko nyuma, ilikuwa ni kwa njia ya mtandao. Lakini kwa tulipofikia sasa Kwa namna ya kufanya kwa njia ya mtandao. Ndio maana majaji kalazimu kutoka Dodoma kuja hapa kulisikiza kwa siku 4 mfululizo. Litakamilika nafikiri Alhamisi. Kwa jana nilianza mimi kutoa ushahidi wangu, nikauliza maswali ya Dodoso na Mheshimiwa Lissu, lakini pia upande wa serikali wakaniuliza maswali, tukamaliza. Leo washahidi wawili wametoa ushahidi wao, na kesho nafikiri tutamalizia na mkuu wa gereza la Ukonga, naye atahojiwa maswali naye aeleze hawanayofanya, mamlaka anapata wapi. Lakini pia imani ni kwamba na Samira, nchi hii tunakuwa na shida kubwa sana, na nataka pia nitumie platform hii kuzungumza kwa sauti bila aibu kwamba kuna mahala majina ya viongozi wakuu wa nchi yanatumika vibaya sana, kwa sababu tulikuwa tukihoji kwamba haya maelekezo ya kuzuia watu kuona mteja wao anatoka wapi, tunaambiwa maelekezo kutoka juu, lakini ukihoji maelekezo kutoka juu ni ya wapi, kwa hiyo definition ya hapo juu ni wapi? Kuna uwezekano pia viongozi wakuu wa kitaifa wakawa hawafahamu kwamba kuna namna au kuna mahala nafasi zao zinatumika vibaya kwa watu wa chini ambao hata ndio mwingine hata hawajawaagiza. Huo ndio ukweli kwamba hata kiongozi fulani hapa wa juu hapa hata hajatoa maagizo hayo, lakini kuna mtu katikati hapa akajiamulia tu kwamba afanye atakavyo kwa hoja kwamba kuna maagizo kutoka juu, kumbe hata kiongozi wa juu wala hajatoa maagizo hayo. Kwa hiyo kuna muda fulani ambapo watumishi wa umma wa hapa katikati wanaamua kujipendekeza tu, tunaamua kufanya anavyotaka, kuvunja sheria, kuvunja katiba, mikataba ya kimataifa na kikanda kwa kisingizio kwamba kuna maagizo kutoka juu. Lakini ni fact, ukichunguza ndani imani utagundua kwamba hata maagizo kutoka juu hajawahi kuwepo, hajawahi kutoka.
Haya.
Sababu serikali imani inafanya kazi kwa maandishi. Wanasema Waswahili, the government works on paper. Kama kuna maandishi kutoka mamlaka fulani yakitoa maelekezo, mimi ukiniambia ni mamlaka kutoka juu, nitakwambia ni haya mamlaka sio kutoka juu.
Kuja Maduhu, ulikuwa ukimalizia lile suala la baadhi ya maafisa wa serikali kujiamulia mambo kama wanavyosema Gen Z kwamba maagizo yametoka juu, kumbe hakuna maagizo.
Sawa sawa. Ndio. Yes. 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 Yeah, nataka nizungumze kwenye hili without any kabisa nasema contradiction kwamba mimi nimefanya utafiti wa mdogo tu kwamba katika maeneo mengi ambapo kumekuwa na hii kauli kwamba ni maagizo kutoka juu. Serikali inafanya kazi kwa maandishi. The government works on paper. Maana ni kwamba kama hakuna maandishi mahususi kutoka hiyo mamlaka ya juu, maana ni kwamba hayo maagizo ni yako wewe. Hayo viongozi wa juu na wasingizia, lakini mwenye maamuzi hayo ni wewe. Na ndio ile mfano la Ukonga, mtu kaamua tu kwamba wakili fulani sitaki kumuona hapa Ukonga. Kaamua, hajatoa sababu, hajatoa maandishi kwa nini amekuzuia. Yaani na jana ile kesi Imani ilienda mbali zaidi. Mimi nisingependa sana kuizungumzia hapa, lakini ilienda beyond. Mpaka kwamba kama wakili wengine wataruhusiwa, mpaka ikafananishwa watu wakaenda connect na rangi, ubaguzi na nini, of which mimi nisingependa kudive huko, lakini by implication unaweza ukafikiria hivyo.
Kufika huko.
Lakini ukweli ni kwamba watu wachache katika nchi hii, kakundi fulani hivi wanaamua tu kuja sheria zao, wanaacha katiba za nchi, wanaacha sheria, kanuni, wanasema ni maagizo kutoka juu. Kuna muda ambao viongozi wa kitaifa majina yao yanatumika bila wao kujua, na watu wanafaidika na matumizi ya majina hayo.
Sawa. Maduhu, mashauri yenu haya ambayo mmeyafikisha yana muda gani mpaka sasa hivi? Lakini katika harakati hizi za kuendelea kukidai kile ambacho mnakiona hakiko sawa kwa upande wenu kisheria, imefikia kwenye hatua gani? Kuna mwangaza ambao mnayaona, matumaini ya yale ambayo mnapigania ama hakuna?
Asante sana Samila. Kwanza niseme tu kwamba tulianza kulalamikia haya maswala tangu mwaka jana wakati shauri hili ikiwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwenye ngazi ya ukabidhi, kwa maana inaitwa committal proceeding kitaalamu, na kwenye mwenendo ule zipo rekodi ambazo zinaonyesha wazi kwamba tulilalamika na hakimu in charge wa Kisutu akatembelea Ukonga na akakuta kweli ambayo yalikuwa analalamikiwa yalikuwa na msingi. Lakini la pili, hata kesi ilipoenda mahakama kuu pia tulilalamika pia, na kwenye mwenendo wa shauri ile hayo malalamiko yapo na majaji walitolea maelekezo. Hatukuishia hapo, pia tukafungua pia shauri mahususi mahakama kuu Dar es Salaam, na mahakama ikatoa maelekezo kwamba utaratibu wa kisheria wa mawakili kuonana na wateja wao wanapokuwa aidha ni mfungwa au mahabusu uzingatiwe. Licha ya hizo juhudi zote Samila, bado maafisa wa gereza la Ukonga waliendelea kukanyaga sheria, kuvunja sheria kwa makusudi. Tukaona kwamba kwa tulishafanya yote hayo, twende wapi tena? Tukamwone nani tena? Sisi tunajua ni mawakili kwamba sehemu pekee ambapo utapata kio kwenda mahakamani. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 3 tukafanya uamuzi wa kufungua shauri la katiba, na huu ndio mwezi wa 7 limeendelea kusikilizwa na tunashukuru mahakama imeamua kulisikiliza kwa siku 4 mfululizo, na naamini kwamba hiyo Alhamisi itakwenda kuhitimishwa, na naamini kwamba kama wakili, sababu nimeenda mahakamani kutafuta haki, haki itakwenda kutendeka, na naamini kwamba mahakama itakwenda kufanya uamuzi wa kihistoria na wa busara, kwa sababu hata majaji wenyewe ni mawakili watarajiwa, wanapostaafu kazi zao wanarudi kwenye uwakili wa kujitegemea. Kwa Ni mawakili wanaokuja. Kwa sababu leo ukiwa judge Samila bado ni mwanachama wa chama cha wanasheria Tanganyika. Siku na staff ujaji wako unarejea, na leo tuko na majaji wa staff wengi tu ambao ni wanachama cha chama cha Tanganyika na tutafanya nao kazi za uwakili huko mahakamani tutakutana nao mara kibao. Kwa hiyo ninaamini kwamba mahakama Tanzania haitakwenda kuruhusu uvunjifu wa katiba ambao unaendelea kufanywa na gereza la Ukonga na magereza mengine kama ambayo yanaendelea kufanya matendo. Kwa hiyo tunaamini haki itatendeka.
Madu, natamani pia kusikia uzoefu wako katika mwenendo wa kesi. Kumekuwa na malalamiko mengi tu ya kesi kwa watu ambao wanasikiliza kesi zao kuahirishwa ama mashauri kuchukua muda mrefu. Hili la kwenu ni kama limeenda haraka haraka sana. Ni kwa sababu mlioshtaki mawakili ama namna gani?
Ya kwanza Imani, lazima ujue kwamba shauri hili tulifungua mwezi wa 3, wa 4, wa 5, wa 6, maana yake huu ni mwezi wa 4, wa 7. Bado shauri hili halijakamilika. Lakini ukweli ni kwamba pia shauri hili linagusa mambo muhimu ambayo yanahusu utendaji kazi wa mawakili wa kila siku. Kwa hiyo ni shauri ambalo lina maslahi sio tu ya mawakili lakini pia maslahi ya umma, kwamba leo kuna wakili ametembea gereza la Isanga Dodoma au gereza la Mumbu Shinyanga au Butimba Mwanza, naamini kama amekutana na vikwazo vya aina hii. Kwa ni shauri ambalo linahitaji kusikilizwa kwa haraka, mahakama itoe uamuzi ili mawakili kote nchini. Hili shauri Imani sio tu kwamba linamhusu Madu na wenzake wawili, ni kwamba uamuzi ambao utatoka hapa unakwenda kuathiri au kufaidisha mawakili nchi nzima, kwamba mahakama inatoa uamuzi ambao hautahusu tu Ukonga pekee, uamuzi huu utakwenda kugusa magereza zote Tanzania. Naona kama mahakama tena imeamua kutumia busara kwamba kwa nature uharaka wa shauri lenyewe, na bahati mbaya kwamba Imani haya matendo hayakomi, yanaendelea kufanyika na gereza la Ukonga, licha kwamba tuko mahakamani sasa, bado hao maafisa wameendelea kukanyaga sheria hizo kwa hoja kwamba kuna maagizo kutoka juu. Naamini kama mahakama imetumia busara kwamba kwa uharaka na userious wa jambo lenyewe basi lisikize kwa haraka, hatimaye hukumu itoke, ile ambayo inafanyika sasa iache kufanyika, na mawakili kama maafisa mahakama waweze kufanya kazi yao kwa uhuru bila hofu, kwa sababu Imani inatia sana hasira na kuumiza. Unaenda gerezani kumwona mteja labda na tuhuma za madawa ya kulevya au tuhuma za ubakaji au tuhuma za rushwa, tuhuma yote ile. Unaingia kwenye chumba cha kuongea na mteja wako, afisa magereza amekaa hapo, wewe ulipokaa Imani, mwingine amekaa hapa alipokaa Samila, anasikiliza kila unachoongea, hata nyaraka muda mwingine. Sasa unakuwa hujui afisa magereza ni nani. Haya maongezi kama yarekodiwa au hayarekodiwi, au baada hapa anapelekwa wapi, unakuwa huna uhakika. Au na nyaraka yako ya siri unataka kumpa mteja wako, kabla hujampatia unanyang'anywa na inasomwa, inakaguliwa, inakuwa surveilled, ndio unaambiwa nyaraka bana, leo hii nyaraka hutompa. Unauliza mambo, bwana afisa wa fande, unatoa kwenye sheria gani? Mtu sheria hana, kaamua tu kanyaga sheria kwa sababu muda huo ni mtumishi wa umma na manyota, ni afande na cheo, basi anaamua kwamba anasahau kwamba cheo ni dhamana. Leo ni mkuu wa gereza, kesho ni raia wa kawaida. Ndio shida ambayo naona katika nchi kwamba watumishi wa umma baadhi wanaamini kwamba wao ni miungu watu. Hawaelewi kwamba utumishi wa umma Imani na Samila ni dhamana. Cheo ni dhamana, ni sana koti la kuazima. Leo unavaa limekupendeza, lakini siku mwenye koti akilitaka utaibika. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni kweli kwamba kumekuwa na baadhi ya mwenendo wa mashauri kucheleweshwa hapa nchini. Wapo wananchi leo imani, hata imani ya mahakama kwa imepungua. Kwa nini imani hamjiulizi kwamba leo wananchi wanaonekana kuwa na imani zaidi na mamlaka za kisiasa kuliko mifumo rasmi ya kisheria? Leo akija waziri mkuu hapa kufanya ziara Dar es Salaam hapa, kesho wananchi wanajaa kumsikiliza na kutoa kero pale. Waziri mkuu, mimi nimenyang'anywa hiki kiwanja hiki kile. Akija katibu si mwenezi wa CCM hapa leo akasema mwenye kero yote, watu wanasikiliza mashauri mpaka saa 4 usiku, kwa sababu wananchi wanaona kwamba mahakamani sio tena sehemu salama ya kwenda. Bwana nende kwa waziri mkuu, bwana nende kwa mkuu wa mkoa, nende kwa mkuu wa wilaya. Ingawa maamuzi haya wanasiasa, Imani yana madhara kwa sababu kwamba hayana effect ya kisheria. Mkuu wa mkoa ni mwanasiasa, leo yuko pale, kesho hayupo. Hata kama akitoa maamuzi ya kimaandishi, alafu mwenzako neno la mikia kaenda mahakamani, huyo mahakamani hata kama akichukua miaka 5, sio akipata hukumu mkononi ndio atakaye kazi ya hukumiwa na kuenda. Lakini hii inatokana kwamba wananchi wameanza kupunguza imani na mahakama na kuona kwamba mifumo rasmi inachelewesha, kuna mbinu za kiufundi zilizopitiliza. Wananchi wanaona bwana niende kwa mkuu wa mkoa, bwana niende kwa waziri, bwana niende kwa DC, bwana niende kwa waziri mkuu nikasikilizwe kuliko mahakamani, kwa sababu baadhi ya mambo yasababishwa na maafisa wenyewe wa mahakama.
Maduhu, kwa haya ambayo mmeyalalamikia, kisheria mahakama haina nafasi ya kuweza pengine kutoa maamuzi kutokana na unyeti wa kesi ya kuchagua labda tunahitaji watu kadhaa kuweza kuingia kumuona mtuhumiwa ama hatuhitaji kwa nyakati hizi kutokana na unyeti wa kesi.
Samia, ni kwamba mtuhumiwa yote ile awe mfungwa au awe mahabusu, Kwa maana kwamba bado kesi yake haijaisha inasubiria kusikilizwa, ana haki ya kuona na watu wafuatao. Moja, ana haki ya kuonana na wakili wake kwa ajili ya mashauriano bila kujali anakosa gani. Yaani hata kama anakosa kubwa kiasi gani duniani, bado hata wale wahalifu Samira wa ICC wameua mamilioni ya watu, bado ana haki ya kuonana na mawakili, na mahakama zinatoa fursa ya wao kukutana na mawakili kwa ajili ya mashauriano ya kisheria, kubadilisha nyaraka na kujiandaa na shauri husika. Lakini mtu wa pili ambaye anaruhusiwa kuonana naye ni ndugu. Anaweza kuwa ni mke wake, anaweza kuwa ni mume wake, mtoto wake, au viongozi wenzie, au wabia au partner na kadhalika. Sasa yote ipo kwenye sheria na sio maneno yangu mimi, ipo kwenye sheria ya magereza na kanuni zake kwamba mfungwa au mahabusu anayo haki anapokuwa kwenye wanasema kwenye facility za magereza kuona na ndugu zake, kuona na wakili, mwanasheria na mtu yote ambaye yuko naye karibu. Na mamlaka za magereza kisheria hazina uwezo wa kupanga kwamba nani aje nani asije. Hatua ya kufanya hivyo ni wanasema kumdeprive huyu mtuhumiwa haki yake ya msingi ya moja, kuwasiliana na ndugu zake; pili, kuwasiliana na wakili wake, sababu Samia ni kwamba hiyo kesi hawezi kuiendesha bila wakili kumwandaa. Sasa kama wakili, hata mimi kwa mfano, last time nilienda Ukonga tarehe 22 mwezi wa 6 kwa ajili ya maandalizi ya shauri hili, nizuiliwa kumuona mteja wangu. Kwa leo nafanya kesi ambayo sikujiandaa nayo. Kwa hiyo nauliza maswali pale mahakamani mengine huenda ningeruhusiwa kuingia Ukonga sio nikamuona, tungepangana kwamba nikuulize kutajibu hiki, hapo jibu kile. Lakini watu wa Ukonga bila aibu kabisa wakanizuia kuingia gerezani bila sababu, na nikakosa fursa ya kujiandaa na hii kesi. Kwa leo nafanya kesi ambayo mimi sikuwa prepared na mteja wangu, kwa sababu mteja wangu anauliza maswali ambayo mimi siyajui kwa sababu hatukuandaana. Na hii ni mtu anaamua tu. Ni mtu anaamua.
Nini kinapaswa kufanywa ikiwa mahakama ama hao wasimamizi wataonekana na hatia juu ya hili walilofanya kwamba wamekiuka misingi ya sheria hasa zinavyohitajika pale mahabusu? Kitu gani kinatakiwa kufuatwa ama kuna ahueni yoyote ambayo inaweza kupatikana katika uendeshaji wa kesi hii?
Ya, kwanza Samia ni kwamba pale ambapo mahakama kuu itatoa uamuzi wowote ule, kwa mfano ikasema kwamba kuna ukiukwaji wa katiba na ikatoa maelekezo kwa mamlaka za magereza ziheshimu hayo mazungumzo ya faragha kati ya mawakili na wateja wao magerezani, basi mara moja na mara moja na bila kusita mamlaka za magereza nchini zitapaswa kutii na kufuata maelekezo ya mahakama. Lakini la pili Samia ni kwamba hili ni shauri la katiba. Kwa hiyo huenda mahakama ikavitamka baadhi ya vifungu vya sheria kwamba vinakiuka katiba, na hivyo kuwataka magereza itatoa muda pesa wa miezi 4 miezi 6, watu wa magereza wapeleke taarifa mahakamani kwamba namna gani wametekeleza maagizo ya mahakama. Lakini la pili ni kwamba nje ya nafuu ya katiba Samira, bado mimi pia binafsi na mpango huo kwamba wale ambao wamenitendea mambo haya ya kunizuia kuingia kumwona mteja wangu bila utaratibu wote ule, kwa matashi yao binafsi na majina yao nafahamu kwa vyeo. Naweza niswashtaki leo, nitasubiri siku moja akiwa hayuko kwa ofisini pale. Kwa hiyo nilikuwa naeleza kwamba kwenye shauri hili kwa sababu la katiba, kama itaonekana kwamba kuna ukiukwaji wa katiba na sheria mbalimbali za uendeshaji wa magereza nchini, mahakama kuu itatoa maagizo kwa uongozi wa magereza kote nchini. Moja, kuhakikisha kwamba utaratibu wa mawakili kufanya kazi na wateja wao, kwa maana kwamba kupewa faragha ya kutosha kuongea na wateja wao. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba maongezi ambao wanakuwa wanazungumza kati ya wakili na mteja hayasikilizwi, isipokuwa wanakuwa wanakaa kwenye umbali ambao wanaweza kuona mlipokaa, lakini sio kusikiliza mazungumzo. Lakini la tatu ni kwamba kama ni nyaraka, mashauriano, basi wakili apewe muda wa kutosha kuweza kubadilisha nyaraka na mteja wake. Lakini nikasema kwamba hata kama tukishinda kwenye shauri hili katiba, sababu linahusu ofisi sio mtu binafsi, bado huko baadaye mbeleni huko ni uamuzi wa mtu binafsi. Sasa na mimi nimesema kwamba binafsi mimi na majina ya wale maafisa wa magereza pale Ukonga na shughuli wa staff, kwa hiyo tutapelekana mahakamani kwenye kesi binafsi ya madai kwa majina yao personally. Nawafahamu moja moja.
Vipi ikitokea bahati mbaya amefariki kabla hajastaafu?
Ni kwamba kanuni inasema kwamba shauri la madai linakuwa wanasema lina abate, waita abatement of civil suits, lina abate katika mazingira ambayo mlalamikiwa anapoteza maisha. Lakini kama kuna mtu ambaye ni mrithi wa mali au namna gani, unaweza kumshtaki mrithi. Lakini kwa nature ya shauri langu mimi lazima umshtaki aliyetenda makosa hayo. Kwa anapofariki automatically shauri linakuwa limefia hapo.
Wanaotusikiliza wanaweza wakawa wanajiuliza, wasifahamu kwa nini unasema baada ya kustaafu ndio washitaki na usiwashitaki nyakati hizi na sasa hivi. Kwa nini inakuwa hivyo?
Ya, nafahamu kwamba nchi yetu hii sheria nyingi zimewawekea kinga. Kwa leo anaweza akawa yuko pale Ukonga, ni mkuu wa gereza na nyota amevaa pale nini, ana kinga za kisheria baadhi. Kwa hiyo ukimshtaki leo kwa jina lake, huenda akaja na hoja kwamba sikuwa nafanya mimi binafsi, nilikuwa nafanya kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya jamhuri, na huenda mahakama ikamlinda kwa kinga hiyo. Lakini nikivizia Amemaliza muda wake kwa mkuu wa gereza pale, yuko nyumbani kwao kule Serengeti Mara, nampeleka mahakamani kwa ajili lake binafsi, hata kuja na hoja ya kinga tena, kwa sababu kwa muda huo hatakuwa na kinga, hakuwa na kinga kama madarakani, hatakuwa na kinga akiwa nje. Kwa hiyo hoja ni kwamba kwa saizi inakuwa ngumu kwa sababu atakuja na argument za kinga, immunity, na kweli sheria nyingi za nchi yetu zinapatia maafisa wengi wa serikali hizo kinga za kutokushtakiwa aidha kwa makosa ya jinai au kwa makosa ya madai, kwa hoja kwamba walikuwa wanatekeleza wajibu in utmost, ndio lugha imetumika, in utmost good faith. Ingawa bahati mbaya kwamba sheria hata mahakama haijawahi kutafsiri hiyo neno utmost good faith ni kitu gani. Kwa mtu anaweza akamisuse kwa hoja kwamba nilikuwa natekeleza wajibu wangu kwa nia njema. Kwa tunawasubiri wastaafu tutakutana mahakamani wakiwa raia, hata nauli za kuja mahakamani muda huo huenda wasiwe nazo.
Kwa ni kama mnawawinda hivi.
Tunawasubiri. Mimi binafsi kwenye hili niko very serious kwamba wote walionizuia kumuona mteja wangu Ukonga na wasubiri wastaafu tutakutana mahakamani.
Lissu amekaa sasa gerezani kwa zaidi ya mwaka mzima na mashauri yamekuwa mengi sana. Kuna mashauri makubwa, kuna haya madogo madogo ambayo pia yanaendelea. Mnadhani ukomo wa kesi yake utakuwa lini?
Ya, kwanza imani ni kwamba lazima ufahamu kwamba hakuna shauri ambayo halina mwisho. Wanasema kwamba kwenye sheria wanasema kwamba a litigation must come to an end. Yaani shauri lote lile lazima mwisho wa siku, hata kama likienda miaka 10, lazima litafikia ukomo. Na ukweli ni kwamba mnaona mashauri mengine madogo madogo ambayo mnayaona haya, lengo lake ni moja tu, ni kuweka mazingira sawa kwa baadaye. Sio tu kwenye kesi ya Lissu hii. Tunafanya hivi kwa nia njema kwamba baadaye hata kama akija kuchukua mtu mwingine, basi tumeweka uwanja ulionyoka. Tayari tumetengeneza mazingira mazuri ya kisheria kuziba mianya ya watu wachache kujiamulia maswala kwa hoja kwamba kuna maelekezo kutoka juu. Lakini la pili ni kwamba shauri lake la uhaini kama mnakumbuka lilisimama mwaka jana mwezi wa pili, kwa sababu wenzetu wa jamhuri walikata rufaa mahakama ya rufani. Na mnaona kwamba kwa wiki mbili zilizopita mahakama ilifanya usikilizwaji wa lile shauri na ikaahirisha kwamba ikatoa uamuzi na tutaambiwa siku ya uamuzi lini. Na sasa ni kwamba Imani, kwenye uamuzi ule wa mahakama rufani pia kutakuwa na vitu viwili. Moja ni kwamba mahakama ikisema kwamba pingamizi lilikuwa na la msingi, maana sasa kesi inarudi mahakama kuu kuanza kusikilizwa pale ilipoishia. Ikiona kama pingamizi halikuwa na msingi, mahakama rufani itaendelea kusikiliza hoja za jamhuri ambazo walikuwa wamezikatia rufaa. Lakini kwa vyote vile lazima shauri hili litakwisha, na atakaporejea mahakama kuu sasa, nafikiri kwa bakia shahidi mmoja kwa upande wa jamhuri, watafunga ushahidi wao, mahakama itatoa uamuzi mdogo wa kama Mheshimiwa Lissu ana kesi ya kujibu au la.
Kesi yake imekuwa inavuta hisia za wengi na inafuatiliwa sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na ulimwenguni kote, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba hii kesi inatoa darasa la kisheria. Ninyi kama mawakili ambao mmekuwa naye bega kwa bega mkifuatilia hii kesi, na kuna muda anasema anataka kujitetea mwenyewe, mnakuwa mnapata funzo gani kisheria, lakini pia tafsiri yake hasa ipi kwa yule ambaye mwananchi kama mimi sijui sheria na niko remand?
Ya kwanza imani ni kwamba ni haki ya mtuhumiwa kuamua kuajiri mawakili au kujitetea mwenyewe. Kwa hiyo alichagua option ya pili. Mwanzoni tulikuwa naye tunamtetea, lakini baadaye akaamua kwamba mawakili pumzikeni, nitajitetea mwenyewe. Kwa hiyo ni haki kwa mujibu wa sheria kabisa. Inawezekana tu mahakama imetaarifiwa na imeweka kwenye record, mtuhumiwa na hiyo haki. Lakini la pili ni kwamba kwa nature ya historia na profile ya Mheshimiwa Lissu amepitia masuala mengi sana hapa katikati kuanzia 2017 mpaka leo. Kwa hiyo swala lote ambalo linamhusu yeye huwezi kuavoid kwamba haliwezi kuattract, lazima li attract, wanasema domestic and international attention. Yani kwa aliyopitia Mheshimiwa Lissu ya kutaka kuuawa, kupigwa risasi, akaponea chupuchupu, akaja agombea urais mwaka 2020, akarudi tena akawa mwenyekiti wa chama, tena akamshinda mtu ambaye alikuwa ni mmoja wa waasisi wa Chadema. Haikuwa kazi rahisi na kutegemewa. Alafu ghafla akaanza operation ya no reform no election, tena akapewa kesi ya uhaini. Ukisema kwamba hiyo kesi Imani haiwezi ku attract international attention, utakuwa unajidanganya mwenyewe kwa sababu ya profile ya mtu mwenyewe ambaye ameshtakiwa. Kwa hiyo ni tofauti sana nikishtakiwa mimi Madu labda na nilivyoshtakiwa Lissu. Ni mtu ambaye ana wafuasi wengi ambao wengine wanachama na wengine sio wanachama. Kwa sababu pia kuna watu wanaamini kwamba labda watu wote ambao ni wafuasi wake ni wanachadema peke yake. Sio kweli. Ni mtu ambaye amekuwa na uwezo wa kuinfluence wananchi na hivyo amejengea umaarufu mkubwa sana hapa nchini na kimataifa. Kwa hiyo ana wafuasi walio ndani ya nchi ambao ni Chadema, ana wafuasi ambao walio nje ya nchi ambao ni Chadema na sio Chadema. Kwa hiyo kesi yake kwa namna yote lazima ivute hisia. Lakini pia kesi mwanzoni Imani ilikuwa inarushwa live pale Kisutu. Na yeye alikuwa anajitetea mwenyewe, alivyokuwa anaeleza, alivyokuwa na password mahakama.
Kabisa.
Watu wakawa wanaweka kwenye vibanda umiza kusikiza kesi, hata wanaweka TV kabisa. Kuna sehemu nilienda huko Dandani vijijini, kuta watu wameweka TV wanafuatia kesi ya uhaini ya Lissu pale mahakama hakimu mkazi Kisutu, kwa sababu ni mtu ana uwezo wa kujenga hoja, ana uwezo wa kubishana na mawakili wa serikali, walikuwa watu takriban 6, anabishana nao peke yake. Kwa hiyo ni kesi ambayo ili attract wananchi kwanza kufuatilia masuala haya ya hizi kesi za jinai, lakini pia ni kesi ambayo mawakili wengi vijana kama sisi pia itufundisha namna ya kuendesha mashauri imani ya jinai, kwa maana zile mbinu za kuhoji maswali upande wa pili, mbinu za kuuliza maswali, namna ya kucontradict ushahidi wa upande wa pili, namna ya kumaliza makando kando ambayo yanaweza karibu kesi yako. Kwa hiyo kuna mafunzo ambayo sisi mawakili vijana wa leo tumejifunza, sio tu yatatusaidia leo, lakini pia katika safari yetu yote ya uwakili mpaka kifo tumejifunza mengi sana kupitia hii kesi ya uhaini ya Mheshimiwa Lissu. Ukikompare na mashauri, sio kesi ya kwanza katika, lakini angalau katika historia ya hivi karibuni. Kwa sababu wanasiasa kwa nyuma wa zamani, kizazi cha kina Bibi Titi Mohamed, akina Hans Poppe miaka 70 80 haikuwa na mitandao. Kwa hiyo ni mwanasiasa pekee wa kizazi hiki cha kati ambaye anakuwa na kesi ya uhaini na yuko ndani kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Kwa lazima kesi hiyo imani ita attract international attention.
Mkimsikia mwenyewe kwa hali ilivyo sasa hivi na msoto huu ambao umekwenda, bila shaka pia hamkutarajia kama mpaka leo pangekuwa pako na hali ya namna hii. Kwa namna mnavyomsikia mwenyewe, ana kiu gani hasa kwa nyakati kama hizi, hasa kwa wanachama wa Chadema, lakini kadhalika kwa jopo zima la mawakili wake ambao mnamsaidia na kwa Tanzania kwa jumla ambao wamekuwa wakimfuatilia kwa muda wote?
Ya kwanza ni kwamba unajua Samia, ni kwamba kwa hali ya kawaida ukimwangalia Mheshimiwa Lissu na kwa nature ya shauri ambayo alikuwa anamkabili ni shauri gumu, ndio shauri pekee ambalo limetajwa kwenye katiba ibara ya 28 kwamba kosa la uhaini litakuwa kosa kubwa kuliko makosa yote hapa nchini. Kwa mtu wa kawaida ungeweza kumwonea huruma, ungeweza kumhurumia kwamba sasa inakuwaje, lakini ni mtu ambaye ukikutana naye Samira, badala ya kwamba wewe muone huruma, yeye anakutia moyo wewe. Nafikiri mmemsikia pale kwenye kipande cha video moja amerekodiwa, anawatia moyo wanachama chama chake kwamba endesheni chama, mnakuta mmefika mahala fulani, changieni chama.
Kabisa.
Yani humuoni mtu ambaye humuoni kuwa na sura ya kukata tamaa, humuoni kuwa na sura ya kutia huruma, humuoni kuwa na sura ya kutaka ahurumiwe. Unamuona mtu ambaye ana kiu ya kutaka kwamba haki tendeke, na kama anakosa basi mahakama iseme anakosa, na kama anakosa basi mahakama imwachie. Kwa hiyo tofauti na watu wengine ambao kwa nature shauri hili lilivyo zito, Samira, mtu mwingine angeweza kutia huruma, angeweza kumuona amekonda kabisa, lakini badala ya kukonda na badala ya kuonekana ni mnyonge, watu ambao wako mahakamani pale ndio muda mwingine amekuwa wao ndio wanalia, na amekuwa anawaambia msilie, anawatuliza, haya yataisha, msiwe na wasiwasi, nitaungana nyinyi muda sio mrefu. Kwa mtu ambaye humuoni kama na viashiria vya kujutia kukata tamaa. Na hiyo spirit ni spirit ya wanasiasa hapa nchini wachache mno, kwa sababu watu wengi wamezoea Samira kwamba kumbuka hiyo ni inaathiri uhuru wake. Ni mtu ambaye ana nyumba, unajua Lissu ana nyumba nzuri tu, ana maisha mazuri, utangeweza kukaa nyumbani kwake, akaenda nje akaenda kuishi. Lakini mtu ambaye angeweza kusema jamani, na nafisa mambo yaishe, niende nikafanya kazi mambo yangu nikaishi zangu Ulaya huko na niachane na siasa. Ni wananchi ambao ni wachache mno wenye hiyo spirit ya kuamua kuathiri uhuru wake binafsi. Ana mwaka hajamuona mke wake, hajaona wanae, hajui huko anaendeleaje, lakini haoneshi kwamba nafikiri imefika hatua niseme basi niachiliwe. Mtu mwingine angeweza kusema jamani, hebu haya mambo yaishe, nikaongea na familia yangu tuyamalize. Na wengi mimi nishafanya makesi mengi tu ya jinai. Mtu anakuambia bana, hebu kaongea na DPP, kama ni bargain, fanya bargaining nitoke. Yeye hiyo dalili hana. Kwa ni mtu ambaye licha kwamba ina athiri uhuru wake, mtu anakwenda ndio naye, kwa sababu mtu anaweza kwenda Samira mbele, anayeumia ni yeye, anazidi kukaa gerezani yeye, na maisha kule gerezani sio mazuri sana kwa ambao labda mje kukaa gerezani kule sio kuzuri kiasi hicho, na sio pa kuishi, na usiombe imani au Samira ukaishi gerezani, sio pazuri in that way. Lakini yeye hajali kwamba huku unapokaa sio pazuri, sababu kuna unalala chini, hakuna net na mazingira mengine kibao.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio maana panaitwa gerezani. Kwa unafungiwa saa 9, unaenda kulala kama mbuzi, huoni huku nje panaendelea na hali gani, huna simu, huna chochote. Imani anapenda sana kuingia Instagram. Kule hiyo access huwezi kuipata. Kwa hiyo katika mazingira yote Samira, mtu angeweza kusema jamani, hebu tuyamalize mimi nitoke. Lakini yeye licha kwamba inaathiri hiyo freedom yake ya kuwa nje kufanya mambo yake mengine, amekuwa hajali kwamba yuko tayari, angalau anaamini katika spirit ya kwamba sio kwa maana kwamba achio kwa maana ya kuhurumiwa, isipokuwa mahakama iseme kama kweli ni yeye alifanya kosa, mahakama ideclare kupitia hukumu, au hana kosa, mahakama imclear kwamba hana kosa, na baadaye endelea bila kujali kwamba mahakama itamaliza shauri yake lini, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa. Yeye haangalii kwamba shauri linachukua muda gani. Sasa yeye ndio mlioko nje ndio mnaangalia mbona shauri linakaa muda mrefu. Yeye haangalii umbali wa shauri, yeye anaangalia Haki itendeke kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Tofauti na wanasiasa wengi sana hapa nchini kwetu. Ndio ninachojifunza kwa Mheshimiwa Lissu.
Tutarudi kwako Maduhu, najua leo tuko na wewe sana.
Kabisa. Leo sina ratiba nyingine, niko na hata kama kusema mpaka saa 4.
Tunamshukuru Matias.
Hata mkisema mpaka watu wa michezo waje hapa sawa tu, mimi nipo tu.
Na Captain Morgan tukuletea papa.
Aleteni tu, mimi niko tayari. Na leo mkisema mpaka michezo si nani, mimi nipo.
Unachambua mpaka michezo.
Hamna, mimi yani nipo tu leo.
Sawa sawa.
Kazi kwenu.
Wakili. Kenya bwana, chama cha mawakili kimetangaza kususia huduma za mahakama kwa kile walichokiita kutaka mabadiliko ya uendeshaji wa haki na kushinikiza mageuzi ya muhimili huo wa serikali kwa maana ya mahakama, na wamesisitiza kwamba ususiaji wao huo unaanza kesho.
Ya, na kwa kifupi tu, rais wa chama cha wanasheria nchini humo LSK Charles Kanjama yeye amezungumza na kusema kwamba wao mgomo wao huu wa siku moja pekee utawataka mawakili kuweza kujiondoa katika ushiriki wa vikao vyote vya mahakama pamoja na mashauri ambayo yanawasilishwa mahakamani pale.
Kama tulivyokuambia, Maduhu leo amesema ana time, ana muda na yuko hapa hata tukienda mpaka saa 4 nauliza chochote.
Kabisa. Uliza chochote. Uliza chochote.
Kwa hata wewe unayetutazama unaweza kuuliza swali lako hapo kwenye channel yetu ya YouTube, nami nitafurahi sana kusoma swali lako.
Yes. Yeah. Kabisa.
Maduhu, kama ulivyosema wewe ni flying lecturer.
Kabisa.
Na umekuwa ukihudumu katika nyanja hii ya sheria kwa kipindi kirefu, lakini katika ukanda huu wa Afrika.
Kabisa.
Hiki ambacho wanakidai mawakili wa Kenya unakitafsiri vipi?
Kabisa. Ya, kwanza nafikiri Imani, hilo la Kenya lilotokea Kenya leo sio jambo la sio jipya katika ukanda huu wa Afrika Mashariki au SADC kwa vyama vya mawakili katika nchi mbalimbali za Afrika Mashariki au SADC kususia shughuli za kimahakama kutokana na masuala ambayo yanaonyesha kutopendezwa kwayo katika muhimili wa mahakama au katika hizi mihimili ya mingine ya kijinai. Na kwa sababu mawakili maafisa wa mahakama, kwa hiyo kwa namna fulani hivi haki haiwezi kutendeka bila uwepo wao. Na kama unaona kwamba kuna mambo ambayo hayafurahishi kiutendaji katika hizo haki jinai kwa ujumla au muhimili wa mahakama, ni haki ya mawakili kufanya hiyo, kwa sababu najua muda mwingine pia mgomo wa maandamano ambapo kwa mujibu wa sheria pia ni means, ni tool ya kufikisha taarifa au ujumbe kwa mamlaka ambazo nyinyi kuna mambo ambayo hampendezwi kwayo. Hata hapa kwetu cha kufanya hivyo mwaka 2017 kama nakumbuka, aliyekuwa rais wetu alikuwa ni Tundu Lissu, alikuwa rais wetu. Pia tuliandamana pia kususia baadhi ya shughuli baada ya ofisi ya moja ya ofisi ya mawakili ambao alikuwa mmoja hapo alikuwa ni Fatuma Karume kuvamiwa na kuchomwa moto na watu wasiojulikana. Kwa mawakili wote walisusia shughuli za kimahakama kwa takriban siku mbili kutaka serikali itoe maelezo nani aliyevamia ofisi zile. Kwa hiyo sio jambo jipya katika tasnia ya sheria, ni moja ya means za kuwasilisha grievance ambazo mawakili wanakuwa nazo. Kwa hiyo mimi naona kwamba kabisa kwa Kenya nafikiri kwa sababu wao wameamua hivyo na nchi yao imebadilika wafanye hivyo, nafikiri ni jambo jema tu waendelee. Lengo ni kufikisha ujumbe kwa mamlaka, ila kuna sehemu ambavyo zimepwaya kidogo basi ziweze kurekebisha.
Kufiksiwa. Lakini sasa Maduhu, huu mgomo wa siku moja utasaidia kufikisha malalamiko yao na labda serikali kusikia kilio chao na kurekebisha yale yote ambayo wanayadai, kwa sababu swala la haki ni nyeti.
Ya kwanza ni kwamba Imani, tofauti ya Tanzania, Kenya ni kwamba 90% ya mashauri ya serikali yenyewe yaendeshwa na mawakili binafsi. Sasa kama sijui kama mnafahamu hilo. 90% ya mashauri ambayo yana involve hata serikali yenyewe wanaoendesha ni mawakili binafsi. Kwa hiyo kweli ni kwamba mwathirika namba moja wa huu mgomo wa kesho ni serikali yenyewe, kwa sababu mashauri mengi ambayo yanahusu IGP, yanahusu mwanasheria mkuu wa serikali, sio yanahusu taasisi gani, wanaowakilisha kwa Kenya, serikali iwe na ajiri mawakili binafsi, makampuni ya mawakili binafsi kwenda kutetea ya serikali. Kwa hiyo Tanzania huku ni kwamba kuna mwanasheria mkuu wa serikali, kuna wakili mkuu wa serikali, kwa mawakili binafsi siku hizi hatuendi kulikuwa zamani. Kwa hiyo ni kwamba as long as serikali ni mwathirika namba moja wa mgomo huo, ninaamini kwamba serikali itaridhia kukaa nao mezani. Sababu naamini kwamba sio tu mgomo, ni mgomo ambao utapelekea sasa kwenda safari mpya kwanza ya kukaa mezani na kubagain, na upakia upande useme kwamba unakero na kitu gani, na upande wa serikali pia useme kwamba tutafanyia kazi. Sababu muda mwingine pia sio kila mtu mmeenda kulidai inaweza kutekelezwa. Wanaweza kusema basi tumechukua kati ya haya 12, sisi tunachukua 7, tutafanyia kazi, rejeeni kazini ili wahudumie wananchi. Sababu Watakao athirika zaidi hapa nje tu ya serikali pia ni wananchi moja moja. Kwa wananchi ambao labda muda mwingine na mashauri ambayo ni ya dharura, wanaita mashauri ya ku maintain status quo. Let's say nyumba inataka kuuzwa, Imani, kwa lazima uende mahakamani ukaombe zuio la muda. Sasa kesho hamna huduma ya mahakama, maana kuna watu ambao nyumba zao zinaweza kuuzwa, kuna watu ambao bidhaa zao ambazo ni za kuharibika, maybe zimeshikiwa na TRA, zimeshikiwa na mamlaka gani, au zimeshikiwa bandarini, ili uitoe lazima uende mahakamani ukombe oda ya dharura, mzigo uachiwe pending shauri la msingi. Kwa kuna masuala ambayo kesho yatapata athari za moja kwa moja au kwa namna nyingine, lakini naamini kwamba serikali ya Kenya kupitia jaji mkuu wa Kenya watakaa mezani na kuzungumza na kulisettle matatizo ambayo yamekuwa yanakabili mawakili wa Kenya. Na sio tu hizo Imani, kuna mengi ambayo wanalalamikia pale. Yapo mauaji ya mawakili yamekuwa na uawa Kenya sana. Wakili anaendesha tu gari njiani kapigwa risasi. Leo ni nafikiri sasa kuna wakili anakuwa nafikiri watatu kuwa katika mazingira ambayo yanakutanisha. Hiyo pia ni moja ya lalamiko ambalo wanalalamikia. Lakini la pili ni la mifumo mibovu ya kimifumo ya utendaji haki, including mahakama, kutoonekana kwamba haki kwa wananchi inaonekana kuwa ni tatizo. Kuna malalamiko mengi ambayo yamekuwa ni ya muda mrefu, na naamini kwamba serikali itakwenda kuwasikiza. Na of course hata hapa kwetu pia yapo malalamiko ya hiyo. Kwa mfano sisi saizi mawakili kuna attempt kwamba haturuhusiwi kuongea na vyombo vya habari nje ya viunga vya mahakama. Yaani ukiwa na kesi kisha nyinyi waandishi hamruhusiwi kuja kutuhoji kujua nini kimetokea kule ndani.
Kwa nini?
Tunaambiwa kama nataka kuhojiwa nije Crown hapa ndio mnihoji au mnifuate ofisini kwangu. Mtu kama amekaa ofisini kaamua kwamba kuanzia leo hamna, hata saa hizi kwenye kesi ya Lissu, niseme kidogo, jana imetoka maagizo kutoka, bahati mbaya sana ni uongozi wa mahakama kwa kushirikiana na jeshi la polisi kwamba mawakili kwa leo hamruhusiwi kuhojiwa hapa kwenye viunga vya mahakama, aidha muende kwenye studio za media zenyewe wafuate ofisini kwao. Lakini la pili, waandishi wenzenu wenyewe waliitwa ofisini kwa msajili, wakaambiwa mmekuja hapa mtafanya coverage humo ndani, lakini hamruhusiwi kumhoji wakili wote katika viunga vya mahakama. Sasa ni mambo ambayo hata sisi pia huko mbeleni tutapanga utaratibu namna gani tutafanyia boycott, kwa sababu yanavunja katiba ibara ya 18. Nyinyi waandishi mna haki ya kutoa taarifa kwa umma nini kiendelea. Lakini sasa haya yote haya ukanda huu wa Afrika Mashariki kumekuwa na hiyo. Muda mwingine pia mawakili wanakuwa deported. Wakili ameenda nchi fulani kumwakilisha mteja wake kisheria, ana vibali, anakuwa deported kurudishwa kwao.
Tuliona ile ya Uganda pia.
Umeona Martha Karua karudishwa Kenya kutoka Uganda.
Uganda.
Na hii imetokea several times kwamba wakili ambaye ana kibali cha kupractice kwa nchi fulani anakwenda.
Maduhu, malalamiko yamekuwa mengi sana, watu wakilalamikia mambo mengi sana mahakamani, namna anavyoendelea, na umetuambia kabisa hapa kwamba kuna mambo mengine hayako sawa kisheria na mahakama huwa inapinda pinda wakati mwingine. Ukitazama vitu gani unahisi kabisa hivi vinapaswa kufanyiwa kazi ili kuweza kuweka sawa kidogo masuala haya ya kimahakama hasa katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki?
Ya, kwanza Samia, nafikiri umeuliza swali zuri sana. Moja ya shida ambayo naiona kama wakili na yanipa wakati mgumu sana ni kwamba, na mahakama muda mwingine inatumika kubariki huu uvunjifu wa sheria na katiba, ni kwamba kwa mfano hapa ninapozungumza na nyinyi wapo wananchi wengi tu hapa nchini. Si kama mnafahamu nyinyi waandishi kwamba kuna wananchi hapa mamia kwa maelfu. Baadhi wanashikilia vituo vya polisi vingi tu nchini hapa. Walikamatwa wengine tarehe 24 mwezi wa 6, wengine tarehe 1 mwezi wa 7. Tangu wamekamatwa muda huo, mamia ya wananchi hao bado wako vituo vya polisi wanasota, hakuna upelelezi, hamna dhamana. Na haruhusiwi kuona mtu yoyote. Ndugu zao haruhusiwi kuwaona pale, isipokuwa tu wakili. Wakili ukienda sawa anakufahamu, mimi sawa ananifahamu, nitaruhusiwa kumuona huyo mtuhumiwa. Akienda mke au ndugu anafukuzwa kwamba huyu mtu utamuona. Sasa na mahakama muda mwingine sisi tutaamua kuchukua hatua za kisheria kufungua mashauri yanaitwa mashauri ya habeas corpus Mahakama Kuu, kwamba mahakama iwaagize polisi wamlete mtuhumiwa mahakamani au mwachie kwa dhamana. Mahakama inatumika muda mwingine inapanga tarehe ya mbali. Yaani mtu amekaa ndani siku 30, Samila, unafungua shauri kwa hati ya dharura, mahakama inakupangia tarehe ya kusikiza shauri tarehe 30 mwezi huu. Sasa hiyo essence ya dharura inakosekana. Maana yake ni kwamba katika hali ya kawaida unagundua kwamba kuna collaboration, kuna ukaribu sio wa kiafya kati ya mamlaka za kimahakama, sio wote, baadhi ya maafisa wa kimahakama na mamlaka za polisi wanakomeni kama kuna kesi imefunguliwa hapa. Muda mwingine mtu amekaa naye wiki tatu, ile tu siku imefungua shauri mtu anaachiwa. Maana yake ni kwamba kuna hata service ile nakala ya service ya hati ya madai hujamsave hiyo polisi, mtu ameachiwa. Maana yake ni kwamba kunakuwa na communication ambazo sio za kiafya kati ya mamlaka za kimahakama na baadhi ya maafisa wa polisi. Kwa nini kabla hapa kuachiwa? Umefungua shauri leo, umepata summons, hujampelekea huyo mtu ambaye unamshtaki, unapigiwa simu mteja wako ameachiwa. Au unapeleka shauri la dharura kama lile, mtu amekaa ndani, na mnajua kwa Samira kwamba na Imani, polisi, vituo vya polisi zote havina facility za huduma za binadamu kupatikana. Let's say labda mtu atakuwa abadilishe nguo, Kuoga. Polisi hizo facility hawana. Kwa hiyo mtu atakuwa kama anatuhuma, peleke mahakamani, mahakama kama itamnyima dhamana apelekwe magereza ambapo kuna hizo facility. Magereza na mabafu ni kama hostel. Sasa wapo mashauri mengine na kidogo nisikitika kwa sababu kwamba mengine yanahusisha wadada, wanawake. Wapo wadada wanashikiliwa kituo cha polisi pale Chang'ombe hii wiki ya 4 sasa. Hawajawahi kubadilisha nguo, hawajawahi kuoga. Sasa imagine Imani mdada ambaye ana mahitaji mengine ya kijinsia, umekaa naye wiki 3, wiki 4, halafu ujali, halafu sisi tutafungua shauri la kutaka aletwe mahakamani, tunapangiwa tarehe 29. Kwa hiyo mambo yote haya Samira ndio yanafahamisha mawakili mwingine kuona kwamba mfumo wetu wa kimahakama muda mwingine sio inawaza nini. Kwa sababu hata pale nimeandika mpaka pale juu kwamba hati ya dharura, shauri hili linakuja kwa hati ya dharura. Kwa nategemea jaji aangalie kwamba kwa sababu ni la dharura basi nipange kesho. Lakini nategemea kwa mahakama serious Imani na Samia ni kwamba akienda pale juu umeandika hati ya dharura, usiku ule wanakupata summons, siku ya pili wale watu wameshaitwa mahakamani. Kwa hiyo hapo nafungua shauri kwa hati ya dharura, unakuja kupewa summons, shauri linakuja kuitwa mwezi mmoja baadaye. Hata essence ya hati ya dharura inakosekana. Sasa haya mambo yote haya ambayo ndio unayaona na mahakama inachangia. Kwa mfano kuna mhadhiri mmoja wa chuo kikuu cha Dodoma alikamatwa, amekaa kituo cha polisi Central Dodoma kwa takriban siku 14. Ndio wale mawakili wameenda mahakama kuu Dodoma pale, wamefaili maombi ya habeas corpus. Leo mahakama imeagiza aachiwe kwa dhamana. Lakini polisi wakawa wamekaa naye kwa muda wote. Kwanza haya mambo muda mwingine wanategemea kwamba hata kama polisi hawafuati sheria hizo, myapate mahakamani Samira. Lakini mkienda kule pia myapate. Mahakama baadaye kutweet.
Kwa kadhia hizo ambazo zote zinazojitokeza na hivyo unazotueleza Maduhu, ukitazama sasa kwa undani ni vipengele gani ama vitu vipi hasa vikuu unasema hivi vinapaswa kutupia jicho zaidi kama si kufanywa marekebisho kabisa ili kuleta ahueni kwa wananchi wengi?
Kwanza Samia anasema kwamba si vipya kwa sababu ukweli ni kwamba nchi hii yetu tushaunda tume nyingi sana. Rais aliunda mwaka 2023 tume ya kijinai kama nakumbuka, ambayo iliongozwa na jaji mkuu mstaafu Mohamed Chande. Ikaja na mapendekezo mazuri sana namna ya kufumua mfumo wetu wa haki jinai. Na niseme tu bahati mbaya kwamba mapendekezo yale kwa asilimia kubwa ya serikali haikuyatekeleza. Na ukweli ni kwamba Samira, sheria zetu za haki jinai nchi sio mbaya kihivyo. Hata kama watu pia wafahamu. Tuna sheria za jinai sio mbaya kihivyo, ni nzuri sana. Shida ipo kwenye utekelezaji. Kwa mfano, sheria ya mwenendo wa makosa jinai Samira inasema vile clear kwamba afisa polisi haruhusiwi kukaa na mtuhumiwa mahabusu zaidi ya masaa 24.
Sasa mbona watu wanakaa wiki nzima?
Zaidi ya masaa 20. Lakini cha pili nasema afisa polisi haruhusiwi kukaa na mtu mahabusu zaidi ya masaa 4 bila kumhoji. Na sheria inasema masaa 4 yakipita anaruhusiwa kuongeza masaa mengine 4. Jumla ya mangapi? 8. 8 yakiisha anapaswa kwenda mahakamani kwa hakimu kuomba extension ya muda wa masaa 8. Lakini pia sheria inasema mtu asikamatwe bila hati ya upekuzi. Lazima afisa anayekamata awe na hati ya upekuzi. Ajitambulishe. Sheria zetu za jinai ni nzuri sana. Lakini tatizo kubwa lilopo ni kwamba tumeamua kuweka pembeni nchi hii. Nchi hii ni nchi ambayo inafuata utawala wa sheria. Tulikuwa tukisema hivi na kujinasibu. Lakini hiyo kiniuliza binafsi ni kwamba tumeamua kuacha pembeni sheria, kanuni na kujifanyia kwetu. Yaani polisi nchi wanaamua wanavyotaka.
Kujiamulia mambo.
Kujiamulia mambo yao. Vijana wanasema polisi wameanza kujiamulia mambo.
Mambo
Maduhu.
Wanakukamata hawajitambulishi, hamna hati ya upekuzi, wanakaa nawe wiki 3 wiki 4. Ukienda mahakamani ukaja mahakama yenyewe haikupi haki unayotaka. Watu wameamua kujiamulia mambo, I can say so kama wakili mwenye uzoefu na eneo la haki jinai. Kwa tuna sheria za jinai sio mbovu kiasi hicho. Lakini shida ni kwamba kwenye utekelezaji.
Lakini shida iko kwenye utekelezaji.
Watu wote wameamua kupuuza masuala.
watekelezaji.
Uligusia jambo moja ambalo nadhani ni muhimu sana kwamba katika haya ambayo wanadai mawakili wa Kenya kwamba mfumo wa utoaji haki kuna mengine ikiwemo mawakili kuto kutendewa haki, kupotea na mambo kama hayo. Tumeona kesi kama hizi ama madhira kama haya yamekuwa yakiwakuta sana wanasiasa hasa wa upinzani katika bara letu la Afrika. Vipi kuhusu mawakili ambao wanakutana na madhira kama haya, labda kutekwa, kuwa deported kama unavyosema, kuvamiwa ofisi kama mfano wa Fatma Karume? Sababu inakuwa ni nini hasa?
Yeah, kwanza nafikiri Imani, sababu huende siwe moja au nyingine ya moja kwa moja, inategemea na mazingira ya shauri lenyewe, kwa sababu unashangaa tu mtu kavamia ofisini kwake na ukiangalia huone kwa nini kafanya, lakini ukichunguza utabaini kwamba ukienda deeper sasa, maybe huyu akiwa ana kesi fulani ambayo ina attract maslahi ya umma, au ana kesi fulani ambayo anaonekana kuwa ana nyaraka fulani kwenye ofisi kwake amezitunza, kwa hiyo anavamia ili kupoteza ushahidi huo. Kwa kuna masuala ambayo yanaangalia yategemea na mazingira ya kesi moja kwenda nyingine, lakini hata can say ni kwamba ukienda deep ukifuatilia utabaini kwamba wakili huyu aidha alikuwa na shauri fulani, kwa hiyo na imani kwamba kwenye shauri ile kwenye ofisi yake kuna ushahidi fulani yuko nao, kwa hiyo tuvamie pale tupoteze ule ushahidi ili tushinde kesi. Na muda mwingine Imani unavamia hata ushahidi uko hakuti.
Sisi wajinga sana mawakili, na sisi tuna akili pia. Kama nina kesi ambazo ni sensitive, hizo nyaraka sio ofisini, kuna sehemu nitazitunza ambako hata mtu ategemei. Kama mtu anavamia ofisi anavunja, anapekua hata nyaraka hazikuti. Kwa hiyo kitu ni kwamba nakuta ni hofu ya watu ambao wameshinda kukuja kwa sababu mimi naamini kama nina kesi dhidi yako Imani, na wewe chukua wakili mzuri mwenye uwezo kama kwangu, uje tubishane mahakamani, sio? Alafu mahakama itoe uamuzi. Lakini sasa wewe unataka kupata shortcut, unavamia ofisi yangu, uchukue nyaraka baadhi, ukiamini kwamba hizo nyaraka ukizichukua utapata nafuu kwa kesi hiyo. Kumbe sisi teknolojia imekuwa kubwa, hatuweki tena mafaili mkononi, hard copy. Tunasave mahala. Kwa hiyo ujumla ni kwamba tasnia ya sheria nchini na ukanda wa Afrika Mashariki inakumbana na changamoto nyingi, na bahati mbaya ni kwamba Imani, baadhi ambao wanatekeleza mambo haya ni wanasheria wenzetu. Yaani sisi tuna shida moja Afrika. Mtu anaweza kama mwenzetu kabisa huku kwenye tasnia ya sheria. Ni mwenzetu kabisa. Siku anapata cheo cha kisiasa, let's say ni waziri wa wizara fulani, ni wakili mwenzenu. Anaweka wakili pembeni, anaanza kuwashughulikia nyinyi wenyewe mawakili wenzake. Tuna mifano mingi hapa ishakutokea hapa kwetu. Wakili, waziri wakili. Mlikuwa naye huku kwenye tasnia ya sheria, mnafanya naye kazi. The moment anapata cheo cha kisiasa, anza kuwashughulikia nyinyi mawakili ambao mlikuwa naye huku. Kwa wengi waliotekeleza haya mambo, lakini hata haya majaji pia ni mawakili wenzetu. Nitoa mfano kwamba wanapo staff wanakuja kwa mawakili huku. Tunakutana mkutano mkuu wa TLS, tunakuwa nao majaji wa staff wengi tu kina Makalamba na wengine. Kwa hiyo ni kwamba mtu akipata cheo anasahau kwamba na yeye ni sehemu ya jamii hiyo.
Waswahili wanasema Maduhu, usipoziba ufa utajenga ukuta, na wanaenda mbele zaidi wanasema kwamba ni vyema kuacha mvua inyeshe ili uone pale panapovuja.
Tuone panapovuja.
Nadhani umetuambia maeneo mengi tu ambayo yanavuja na mengine ambayo huenda tulichelewa kuziba ufa na sasa tunaona namna ambavyo madhara ya kujenga ukuta yalipofika. Maeneo gani tunatakiwa kuyafanyia marekebisho katika mfumo wetu wa utoaji haki, sio tu Tanzania hata barani?
Ya, kwanza kama nilivyosema kwamba bara letu la Afrika limekuwa na changamoto kwamba mfumo wetu wa kijinai umekuwa na ndo mimi naona kama hatari huko mbele. Sijui itakuwaje wajukuu zetu, lakini tunaanza kuwa na utamaduni wa kutaka mfumo wa kijinai umtegemee mtu. Yaani hatuone kama sisi tuna DPP, tuna DCI, tuna majaji, tuna mahakama, tunaanza kuangalia political figures, wanasiasa. Mtu anakuja mfano hadhara anasema hapa mheshimiwa fulani naomba mtu fulani aachiwe. Anasahau kwamba hii kesi iko mahakamani. Anasahau kwamba mtu anasema mheshimiwa fulani mtu fulani aachiwe. Hana hiyo mandate ya kisheria kusema mtu aachiwe, sababu as long as kesi iko mahakamani, tuachie mahakama ifanye kazi yake. Kwa hiyo moja ambayo naiona kama hatari, tumeanza kuwa na tabia ya kutaka kwamba kuaminisha kwamba nchi hii mahakama sio lolote, DPP ambayo kwa mujibu wa katiba sio lolote, DCI sio lolote, isipokuwa kuna mtu mmoja pale mwanasiasa ndio lolote. Kwa hiyo itafika hatua atakuwa anaamua tu kwamba anamweka ndani Maduhu, anasubiri baadaye mtu aseme jamani, Samira yeye mwachie Maduhu bana. Samira sio jaji, sio DPP, sio DCI, kesi iko mahakamani. Mahakama ndio itakuwa iambie mahakamani, hii kesi iko kwenu, hebu ipelekeni kesi hiyo haraka. Kwa hiyo naona hatari kwamba la kwanza ambalo tutakuwa turekebishe haraka mno ni kwamba tuiache mifumo yetu ya kijinai ifanye kazi. Tuna DPP ambayo kwa mujibu wa katiba, na katiba imesema categorically kwamba atakuwa huru na hamna mtu ambaye atamuingilia katika serikalini. Kwa tumwache.
Lakini huo uhuru upo Maduhu?
Anaingilia, hamna uhuru. Ukweli ni kwamba Samira DPP wetu tuliye naye hapa, licha kwamba katiba imesema kwamba yuko huru, lakini mimi ukiniuliza kuna baadhi ya mashtaka ambayo kwa mahakamani kama kweli yuko huru, kweli yuko huru, alikuwa ashayaondoa. Lakini na hakika ili aondoe lazima consult mahala. Unasemaje? Ili kwa sababu unaweza kaondoa kumbe kuna sehemu fulani mtu akanuna kwamba kwa nini nimefuta hii kesi? Umeona?
Na sheria zenu huko Maduhu zinasemaje kwamba kwa mujibu wa sheria na katiba ni kwamba mahakama ni chombo huru, kwa hiyo majaji lazima watende haki, na ninyi mna vyama vyenu.
Chombo huru. Ni sahihi. Ni sahihi. Ni sahihi.
Sheria zinasemaje kama wakili mwenzenu anakiuka misingi yenu ambayo mmejiwekea? Kwa sababu tasnia yenu inaonekana ndio tasnia ambayo imenyoka sana, na hata wengine wanaulizana jamani, kwani tusiwe kama wanasheria?
Kuna mengi ya majui huku Imani. Huku kwetu kwa mawakili huku pia sisi ni waungwana.
Kumbe utamu wa ngoma ingia ucheze.
Mambo yetu hatuyasemi sana. Anasema mambo ya ndani tutamaliza, lakini ukweli ni kwamba sisi kama wakili tuna vyombo vyetu vya kimaadili.
Siri ya ndani.
Ipo ile ambayo iko TLS, kamati ya maadili ya mawakili, na ipo nyingine kule kamati ya maadili ya kitaifa na zipo za mikoa. Kwa hiyo inapotokea wakili amekengeuka, huwa anakuwa referred huko, anapelekwa hizo kwenye kamati ya maadili ya mawakili wa TLS au ile ya kitaifa, na kama itaona kwamba amekiuka hizo kanuni za kimaadili, inaweza kumchukulia hatua. Na tuangalie wewe ni waziri, as long as ni mwanachama mwenzetu. Wapo wanajeshi, wapo mapolisi, mawaziri, wanachama wetu. Lakini tukiona unakengeuka wewe unakiuka miiko, tutakuita na waziri wako, tutakuchukulia hatua. Kwa hiyo kuna tunafanya.
Mnafanya hivyo Maduhu, umetoka kutuambia hapa kwamba wengine wakipata vyama vyao vya kisiasa wanawageuka.
Sasa unajua shida ni kwamba akishapata cheo cha kisiasa kwenye mfumo kule ana option ya kudenounce, yani ya kudecline practice. Kuna mkuta pale kwenye mfumo amejiondoa kwenye practice. Kwa muda huo huwezi kumchukulia tu, sababu kwanza leseni ya wakili yenyewe hajauisha, lakini la pili amejiondoa kama wakili ambaye ana practice wakili.
Aha.
Kwa hiyo automatically kwamba mambo ya maadili yenu hayamhusu. Na wengi akishamaliza ubunge wake na siasa huko sasa maisha yamempiga, anauisha leseni, arudi kwenye chama, ana behave. Lakini ukweli ni kwamba tumeendelea kuwakemea kupitia mkutano mkuu wa chama chetu. Kila mwaka tunafanya mkutano mkuu, tunawasema hata kesi hii ya Mheshimiwa Lissu kule mkutano mkuu wa mwaka huu tulisemea. Kwa tamko la mawakili wa pamoja, nasema kesi hii inachukua muda mrefu. Mkutano mkuu kaagiza kwamba baraza la uongozi wa TLS lije public liseme, kama mlimuona Mwabukusi na baraza lake la uongozi walizungumza kwamba kesi hii inachukua muda mrefu, isikizwe kwa haraka ishe. Kwa sisi kwa jumla kwamba out of mambo ya jinai, lakini pia tuna jukumu la kusemea zaidi utawala wa sheria wa nchi hii, ikiwemo kushauri serikali, kushauri muhimili wa bunge pamoja na mahakama. Tunafanya hivyo kutimiza angalau sehemu. Ndio maana Imani muona hata juzi hapo tamko la Bwana Katambi hatujaongea, hatujaishia kuongea mdomoni. Tumeenda mahakamani. Tumeenda mahakamani na tunaamini kama mahakama itatenda haki, itatuambia kama alichokifanya ndugu Katambi kama waziri wa mambo ya ndani kilikuwa sahihi kwa mujibu wa katiba ya sheria za nchi au vinginevyo. Kwani tumeenda mahakamani Imani kuweka rekodi sawa next time. Katambi ni waziri pale, kesho sio waziri, atakuja mwingine, ili tuweke rekodi kwamba akija waziri mwingine wa mambo ya ndani hata kama sio Katambi, ajue kwamba ana mipaka, mipaka yake inaanzia hapa inaishia. Ndio maana tumeenda mahakamani, mahakama tumeenda sisi watu wa TLS na watu wa LHRC. Utaona kwamba tunafanya wajibu wetu hata kwenye kesi yetu ya magereza, na niwaambie tu pia TLS imeomba kuwa joined kama mlalamikaji mwenye maslahi na mahakama imemkubalia. Kwa kwenye kesi hii kutoa mimi na wenzangu wawili, pia TLS mlalamikaji wa nne naye yumo. Kwa tunafanya kazi yetu kama mawakili wa kuishauri serikali, kulishauri bunge, kushauri mahakama kwa staha, lakini kwa mujibu wa sheria. Shida ni kwamba nimesema Imani kwamba nchi yetu sio kama ina sheria mbaya sana. Zipo sheria nzuri sana nchi. Shida kubwa ni kwamba tumeshaamua sisi kama taifa kuweka sheria pembeni, kanuni pembeni, katiba pembeni na kujiamulia mambo tutakavyo sisi.
Kwa kiwango gani mnasikilizwa?
Sasa kama watu wanajiamulia mambo, manake sasa sheria hazifanyi kazi, sio?
Nitakwambia kikweli kama sheria inasema ya Samira kwamba polisi atakuwa kae na mtuhumiwa mahabusu masaa 24. Wanakaa nao miezi mitatu. Yaani anayeongea sababu anasimuliwa. Mimi ni wakili nafanya hizi kazi. Sawa, kuna watu mimi najua watuhumiwa nimetoa pale polisi, mtu amekaa pale siku 90. Sheria inasema masaa 24. Lakini kuna sheria ambayo tuko mwaka 2022 Imani kama matokeo ya tume ya kijinai. Iko? Kifungu cha 134 cha sheria mwenendo wa makosa ya jinai ilisema hivi: jeshi la polisi haliruhusiwi kumkamata mtu na kumpeleka mahakamani kama upelelezi hauja Lakini leo tunaona wanakamata watu, upelelezi hawana, wakifika mahakamani inakuwa ni wimbo sasa.
Kamilika.
Mheshimiwa hakimu, mheshimiwa jaji, upelelezi haujakamilika.
Maduhu, sheria zipo. Sheria zipo. Mawakili mpo, wanasheria wetu mpo, tunawategemea kwenye mengi sana.
Kabisa. Tutafanya wajibu wetu.
Sasa kama vitu vingi havifuatwi kisheria na nyinyi mpo pale kwa ajili ya kutulinda na kuhakikisha kwamba sheria zikifuatwa, kitu gani kinapaswa kufanywa ama nini hasa ambacho kinakwamisha? Mnaona kwamba hiki ndio kinaleta tifutifu ya sheria kutokufuatwa vizuri hapa nchini kwetu hasa?
Kwanza Samira, najua kwamba sisi hatuko serikalini, sio watekelezaji wa hayo. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kupiga kelele. Na kwa kweli kelele tunapiga. Kelele tuna kwa sisi tumejipa jukumu kwamba sababu sisi hatuko serikalini, hatutekeleze hayo mapendekezo. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kupiga kelele. Kama hapa nilipokuja hapa Crown Media napiga kelele, na mimi itawafikia watawala huko, mtapost baadaye itawafikia. Lakini la pili, tutaenda mahakamani. Nimetoa mfano hapa.
Sasa kwa hali hii sheria unaiona hapa nchini ikikua kweli ama?
Tumeenda mahakamani. Mimi kwa kweli niseme tu kwamba tasnia ya sheria Tanzania haiendi mbele, inarudi nyuma. Kwa nayeona, kwa sababu tuna sheria nzuri lakini tunaongoza kwa kweli kuzikanyaga wenyewe. Na wanaozikanyaga ndio nimesema wengine bahati mbaya sana ni wanasheria wenzetu. Yaani mtu ni wakili kabisa, tumesoma naye, tunamjua hivi, leo ni waziri fulani, ndio anaweza kukanyaga sheria. Kwa hiyo Tanzania kikweli ni kwamba katika eneo la utawala wa sheria I can say kwamba tunaongoza kukanyaga. Na watu kama nilivyosema tu, mtu anamuuliza hiyo unaifanya kwa mamlaka ipi? Anakuambia ndio nishaamua sasa. Nishaamua mamlaka hayo ninayo, nitakunifanya una. Kwa hiyo watu wanajiamulia mambo, lakini sisi kama mawakili kama nilivyosema tutafanya kazi yetu na wananchi wajue kwamba angalau tumefanya kazi. Sisi hata nyamaza, tutapiga kelele, lakini la pili tutaishauri serikali, tutalishauri bunge, tutashauri mahakama. Tukiona tusikilizwi, tutaenda mahakamani. Aidha mahakama za ndani au za kikanda, mahakama ya Afrika, mahakama ya Afrika Mashariki. Tumekuwa tukifanya hivyo Samira. Ndio wajibu wetu. Haya mengine sasa wataamua walioko madarakani kuyatekeleza au kuto. Lakini pia muda mwingine tunapoona imekuwa too much, pia tunawashauri mengine pia hatusemi kwenye public, kwa maandishi. Kama mtu amevunja sheria tunamjua kwa nafasi yake, tunamwandikia kwamba ulichokifanya juzi sio sawa, kifungu hiki na hiki na hiki. Na tumeona wengi, sitaki niwataje hapa, ambao walifanya tukawaandikia, wamebadilika. Wapo kwa mikoa ambao walikuwa ni walopokaji viongozi hapa nchini, wanatukana wananchi wanavyotaka, tuliwaandikia. Kwa kweli wamebadilika. Wapo ma DC bila kuwataja hapa, walikuwa ni vinara kutukana wananchi, kukebei wananchi, tuliwaandikia barua tukazikopi na mamlaka zao za uteuzi. Tunaamini kwamba zilicommunicate hiyo message kwao. Kama DC kama wanne hivi wamebadilika, wamebadilika big time. Kwa kuna muda ambapo imani hatusemi public kwamba ili kwa jambo hili hebu tumpe mwenzetu imani, tuandikie kwanza ndani kwa ndani. Before kutoka nje, let's communicate. Tunaandika, tutasubiri, tutajipatia muda ku monitor. Let's say mwezi. Huyu mtu anabadilika. Muda mwingine watu waandikie watujibu. Tutachukua ushauri, hamjaenda kwenye public, tutajirekebisha. Wanaacha. Na hapo wengine tumeandikia pia makatibu tawala wa mikoa, makatibu wakuu tumewaandikia. Wengine tumewashauri kupitia media hivi, mawaziri au mimi nawashauri kila siku nawaambia kwamba zamana, cheo ni zamana, leo ni waziri, kesho waziri. Kwa unapokuwa kwenye wizara kwa muda huo, tenda kwa mujibu wa sheria, miongozo na katiba. Usifanye kujiamulia mambo sababu ukiamini kwamba kwenye hiyo nafasi utafia. Ipo siku utaondoka, sitakupeleka mahakamani individually.
Ramadhani anauliza hapa Maduhu kwenye channel yetu ya YouTube, anasema mahakamani hakuna haki na bado mnapeleka kesi huko huko. Na anaongeza kwamba hii nchi mpaka tufike tutakuwa tunatembea tunajisonya sonya.
Sasa najua nani anaitwa kusema Ramadhani nani?
Anaitwa Ramazombe.
Yes, sasa Zombe atakuwa ajue kwamba sisi ni mawakili Imani. Hatuwezi kwenda kuandamana. Hatuwezi kukimbilia kuandamana kwa sababu kuna haki zinavunjwa. Sisi tunajua kwamba lazima tutoe mfano kwamba kama unaamini ni wakili na unaamini kwamba sehemu pekee licha ya mapungufu yote ya Imani, sisi bado tuna imani na mahakama. Yaani lazima niseme kwamba licha ya mapungufu tunayaona bado tuna imani na mahakama zetu. Sababu kwa mujibu wa ibara ya 107 kubwa inasema kwamba sehemu pekee utakapopata haki ni mahakamani. Kwa tukipata kuna sehemu kuna tobo, sehemu tunaona kuna sehemu haiendi sawa, tuende mahakamani licha kwamba tunaamini kuna mapungufu kitu tunataka tuoneshe public, tuoneshe wananchi, jamani, hatukulala sisi. Tunatimiza wajibu wetu.
Wajibu wenu.
Kwa hiyo hata kama tunajua kwanza kwamba kwenye hii ngoma toboi, jamani, let's go. Tutakwenda mahakamani huko huko mpaka siku moja. Na kwa kweli zipo ambazo yapo maamuzi machache tunaokota.
Kasheshe.
Muda unatutupa mkono.
Yapo kuna sehemu tunaokota okota angalau, lakini wananchi, lengo ni kwamba Imani, lengo ni kwamba wananchi wajue kwamba kwa kweli hapa mkulala, mlitimiza
Wajibu wenu.
Wajibu.
maamuzi ya mahakama ikiwa against us, wananchi wanajua tulifanya kazi yetu. Kuliko baadaye tuambiwe nyinyi hamna kitu bana, nyinyi mawakili gani mko mmeala tu. Kwa mfano kwenye hili la magereza, nataka niwahakikishie sio tu watafaidika madule, mawakili watakaokuja vizazi na vizazi watafaidika na uamuzi ambao mahakama itakwenda kuutoa.
Muda unatupa mkono, lakini ningependa kusikia kutoka kwako jambo moja kwamba tuna sheria nzuri sana na zinazovutia, jambo ambalo nakubaliana na.
Ziko sheria nzuri nyingi tu, nyingi tu.
Kwa nini tunatunga sheria nzuri ambazo hatuwezi kuzitekeleza?
Hatuwezi kuzitekeleza. Ya, kwanza nafikiri Imani umeuliza swali zuri na ningeshangaa kama swali msingi niuliza. Tatizo ambalo naliona Tanzania na sio Tanzania tu, Afrika. Mimi nimefanya ziara Imani, nimeenda South Africa, ziara ya mafunzo, nikatembelea maeneo mengi sana taasisi za umma. Zipo nchi za Afrika hapa nchini, ni mfano wa kufuata sheria za nchi. Nilikuwa nazungumza na maafisa wa mamlaka ya mawasiliano ya South Africa, wakaniambia hawafikirii na hawajawahi kufikiria kwao hata siku moja kuzima mtandao. Kwanza kana shangaa kuzima mtandao ndo nini? Kuna nchi hapa, kuna nchi za Afrika zinazima mtandao, sema South Africa hiyo swala it will never happen. South Africa, rais wa nchi, tume ya haki za binadamu Imani inamuita, imetokea mauaji mahala, inamuita njoo toa maelezo kwa nini wananchi wameuawa. Rais anatia anaenda atoe ushahidi. South Africa, tume ya haki za binadamu inamuita IGP. Kuna sehemu watu wameuawa, wewe ndio mkuu wa polisi, tuambie kwa nini ulifanya uzembe. IGP anatii. Hapa kwetu mkuu wa mkoa tu akaitwa na baraza la maadili ya viongozi wa umma, na yeye anajibu kwenye public, utakuwa mjue mpaka yenu, mimi ndo mkuu wa mkoa, siji. Na haendi kweli. Na baadhi namuona kesho huko madarakani. Kwa hiyo shida kubwa iliyopo ni kwamba Tanzania na baadhi ya nchi za Kiafrika ni kwamba utashi wa kisasa, unajua shida ni kwamba Samila, hata kama ukiwa sheria nzuri sana ili zingale zitekelezeke, lazima na element moja kubwa, political will, utashi wa kisiasa, walioko madarakani kutekeleza sheria hizo. Shida ya Tanzania ni kwamba walioko madarakani kama wamepoteza hiyo political will na wamejizima data na wajifanya kama hawasikii. Na muda mwingine unaona kabisa wanadivert mjadala. Yaani anza kaibuka mtu mimi ninavyoongea hapa kesho akanijibu mpaka ukashangaa. Huyu yuko serikalini, yani huyu yuko Tanzania nchi hii. Yaani kuna watu kwa sababu tu watoto wao hawajawahi kukamatwa. Kuna mtu anakuambia mtu aliyeko serikalini hana ndugu ambaye hajawahi kukamatwa polisi, hajawahi kuwa selo, hajawahi kukamatwa kupelekwa mahakamani hajui mfumo wa kijinai wa nchi ulivyo mbovu. Mimi nataka nizungumza bila hofu kwamba ulivyooza, nataka nitumie kauli hiyo. Mfumo wa kijinai nchi Imani na Samira umeoza mno. Na bahati mbaya sana ni kwamba walioko madarakani wote wao na familia zao na ndugu zao huenda sio wahanga wa haya ambayo yanaonekana. Lakini siku ndio maana kuna mtu kisa kimoja, rais mmoja hapa Afrika akiwa madarakani alijenga gereza. Alijenga gereza zuri sana. Sasa akati akabia kustaafu, lile gereza likawa limechakaa. Akaanza kulifanyia marekebisho. Akaweka TV, AC. Kumbe alijua kwamba anaenda kwa mfungwa mtajua. Alipoondoka tu madarakani akashtakiwa kwa makosa ya mauaji ya kimbali. Akaenda ndio maana alikuwa anafanya marekebisho, kumbe alijua anakwenda. Kwa hiyo Afrika, Tanzania inclusively tuna miss element ya political will kwenye utekelezaji. Ndio maana leo unaona Imani, kila siku CAG analalamika CAG, kuna wizi wameiba hela za umma. Kila ripoti ya CAG ya kila mwaka analia. Kuna wizi, kuna wizi, hati chafu. Bado watu wako maofisini ambaye atakao achukua hatua ni nani?
Haya mambo Maduhu yataenda hivi mpaka lini? Maanake yako miaka ndo hivi tunazidi kusonga mbele, kila siku watu wanafungwa bila hatia, wengine wako mamiaka huko magerezani.
Bada msubiri.
Ni kitu gani hasa ambapo serikali inapaswa kukitazama ama kuweza kufanya chochote kile?
Kwanza ni kwamba serikali inapaswa kusikiza wananchi. Wananchi ndio unataka kujua kwamba Samira nchi ina shida. Angalia siku moja waziri mkuu anapotembelea mahala. Angalia yale matatizo ambayo wananchi wanalia. Utakuta 70% ya matatizo ni ya mfumo wa kijinai. Nilikamatwa, bambikiwa kesi, ninyang'anywa mbao zangu, nipewa kesi ya uhujumu uchumi au nipewa kesi ya madawa wakati nilikuwa nauza mbao nilikuwa na kibali, ninyang'anywa kile, mifugo yangu itaifishwa. 90% ya malalamiko ambayo watu wanalalamikia waziri mkuu, mambo ya kijinai ambayo anajiuliza waziri mkuu yuko juu hapa, kule chini kuna mahakama ya mwanzo, kuna hakimu. Kuna mahakama ya wilaya, kuna hakimu na hakimu in charge. Kuna mahakama ya hakimu kazi na hakimu in charge. Kuna mahakama kuu ya kanda ina jaji in charge na majaji. Sasa najiuliza inakuwaje mpaka yote time tabambikiwe kesi? Pale kuna ofisi ya DPP yuko pale in charge. Kuna ofisi ya RCO yuko pale in charge. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na mtu pale in charge. Hakuna ofisi ambayo unaiona pale juu pale Samira kitaifa. Haipo wilayani, haiko mkoani, haipo kwenye kanda. Wananchi alalamikiwa mnyang'anyo wa ardhi. Kwenye kila wilaya kuna afisa ardhi, kuna kamishna wa kanda wa ardhi, kuna kamishna msaidizi wa kanda wa ardhi. Huyu mwananchi alalamikaje kote huku na kati mamlaka zipo kule chini? Ukweli ni kwamba tumeamua kuweka sheria pembeni na kuamua kujiongoza kama watoto wa bata. Sasa hapa tunatokaje?
Kwa maana hiyo hata mipaka watu hawafuati.
Hafati. Leo unaona juzi hapa nilikuwa namsikiza nani hapa? Mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Au mjafuatia anasema kuna mtu kamuua kijana ba. Na yuko mitaani. Mimi napokea simu kila siku hapa Imani na Samira za wananchi wa kawaida sana. Kila siku simu ambazo simu hazipungui tatu. Malalamika. Mtu wangu ameuawa na muuaji namjua yuko mitaani. Alikamatwa na polisi, amekaa miezi miwili ameachiwa. Wanabageni na hivi ulishaona wapi Imani kosa mauaji na dhamana? Huu ni mfano tu mzuri. Yaani kwaje mtu ambaye ana tuhuma za mauaji anakuwa mitaani? Polisi wamebageni. Wamebageni amechukua chao mtu kaachiwa. Napokea malalamiko kila siku. Bana mimi mtoto wangu amebakwa. Mtoto wangu amepewa mimba na mtu. Na ni mwanafunzi. Imekuwaje? Tupeleka polisi akawekwa ndani siku tatu ameachiwa. Kesi vipi? Hakuna kesi tena. Watu wameshabageni. Sasa yote haya tunaendaje? Na ndio maana watu wakimuona waziri mkuu sasa waona mkombozi kaja. Masia imefika, wanalia, wanatama kwa sababu hawana imani na kule chini. Sasa tufanyeje? Tutatokaje hapa sasa? Kwanza ni kwamba lazima mifumo yetu ya kisiasa, kwa maana ya rais wa nchi, waziri mkuu na makamu wa rais na mifumo ya kijinai watege sikio kusikiliza wananchi wanasema nini. Kuna matatizo nchi hii mengi sana. Kila mahala. Nenda kwenye ardhi kuna mavilio ya fidia kila ukicha. Watu wanachukua ardhi za watu na sio kama ni watu binafsi, serikali. Chini kule mtu anachukua, halmashauri anachukua ardhi ya mtu, fidia itoe. Sasa unajiuliza wewe uchukuaje ardhi ya mtu jambo fidia? Watu wamefukuzwa siku kwenye eneo gani huko, hamna fidia. Ukienda kwenye maeneo ya mafao ya watumishi wa staff ni vilio. Mtu ana staff leo anakaa miezi 8 hajapewa hela yake. Miezi 8. Sasa unajiuliza huyu CEO huyu mfuko hivi anajisikiaje yani? Kama ni yeye ndio akiwa mstaafu anajisikiaje? Kila mahala kuna vilio.
Madu, asante sana, muda umetutupa mkono na tunakushukuru sana.
Nihitimishe sasa, nihitimishe.
Nina sekunde 2 tu na zimeisha.
Na hiyo nitahitimisha hiyo mbili.
Vroom! Mpaka dimbani, msimu wa kabumbu umewadia. Ndinga ya pili Toyota IST bado inakusubiri. Piga Bet ina odds bora zaidi za
Taratibu, kanuni na sheria.
Wajikite kwenye sheria za nchi. Uongozi, naomba kurudia hapo. Uongozi ni sana koti la kuazima. Leo wewe ni mkuu wa magereza, leo wewe ni IGP, kesho sio IGP, anakuja mtu mwingine. Kwa wajitahidi kuacha legacy ambazo Watanzania watakumbuka kwa kuchukua na IGP fulani. Kwa kweli IGP alifanya kazi nzuri ya kuwatumikia wananchi. Hii ufalme, kujimambafai, kuvimba, kuweka watu mahabusu siku 90, siku 30 haina faida kwa nchi. Kwa watumishi wa umma wote, uwe waziri uwe nani, wako pale kwa sababu wameaminiwa na mamlaka ya uteuzi. Watekeleze wajibu wao kwa mujibu wa miongozo ambayo mamlaka ya uteuzi imewapa. Wasiende kufanya ya kwao ambao hawakutumwa. Hii kauli za mamlaka kutoka maagizo kutoka juu hazina mantiki. Wajielekeze kwenye instrument ambazo mamlaka ya uteuzi imewapa. Naamini kwamba Crown hii mtalifikisha kwa wananchi kwa mstari mpana. Ushauri wangu ni huo na nitahitimisha na hilo.
Kwa kulibold
kabisa kwamba watumishi wa umma wafanye kazi kwa mujibu wa katiba, sheria, miiko na miongozo ya watumishi wa umma, kwa sababu utumishi wa umma ni kama koti la kuazima. Leo wewe ni waziri, kesho ni raia ya kawaida.
Kabisa.
Ndio ushauri wangu.
Asante sana Madu. Friday Tete anasema kwamba hapa Bongo ni mambo ni mawili, uwe na hela ama uwe na cheo serikalini.
Yuko sahihi.
Anasema kwamba polisi hawafanyi kazi ipasavyo, ndio maana watu wameamua kutafuta mbadala.
Naungana naye. Naungana naye.
Macho Media anasema kwamba hakuna bima wala dawa bure. Angalia pia mfumo wa katiba, rais ndio anateua kila kitu, jaji mkuu, IGP, mkuu wa majeshi, mawaziri. Hapo utategemea kitu gani?
Naungana naye.
Lakini Rama Zombe anasema kwamba hawa viongozi wanatuweza, ndio maana wanatukanyaga. Mfano kipindi cha kampeni Rais alisema ndani ya siku 100 kila Mtanzania atakuwa na bima, lakini mpaka sasa hatujui jambo hili limeishia wapi. Ni maoni ya Rama Zombe. Maoni ni mengi sana, lakini kwa bahati mbaya sina muda wa kutosha wa kuyasoma. Mtani ya radhi kwa sababu mambo mengine pia lazima yaendelee. Madu, asante sana kwa kuungana na sisi leo na
Nashukuru sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.